Naitwa Rose Nicolaus John, natokea katika shule ya Wigamba kidato cha tatu C. Francis ni mwanafunzi mwenzangu na pia nakaa naye dawati moja. Asubuhi tulivyoenda paredi tukaruhusiwa kuingia madarasani. Tukaingia, tulivyoingia Francis nikamkuta amekaa katika kiti changu. Nikamwambia Francis, sitaki kofi na wewe, utanitoa hapa na pale. Akanyanyuka. Nikaa nimekaa kwa sababu Francis kupo namdai 800. Basi nikamwambia kwanza Francis, nimekumbuka nataka hela yangu. Akaniambia bwana, hela yako nitakulipa hata kesho kutwa tu. Nikamwambia bwana Francis sitaki. Nikakaa naandika summary. Wakati naandika summary akaja akanifinya sikio. Nikaanza kukimbizana naye, Francis bwana simama, mimi nikikushika nitakupiga. Francis akasema jaribu uone. Nikaendelea kukimbizana. Kwa kuwa kipindi kilikuwa kinaendelea kwenda, nikaamua tu nirudi kukaa, nikaendelea kuandika tena. Akanifinya tena, nikamwambia bwana Francis mimi siwezi kukimbiza. Akasema basi nisubiri naenda uani mara moja, afu nikija nitakuonesha. Nikamwambia sasa unamwaga nani? Kwani mimi mzazi wako? Akasema utanikumbuka tu. Sikujua kumbe naenda siku yake ya mwisho. Basi mimi sikujua chochote, ila mwalimu aliniita. Aliponiita akasema hivi umewadai watu wangapi? Nikamwambia kwa sababu ndio yeye alikuwa muuza keki. Nikamwambia nimewadai wote, lakini Francis anagoma kunipa yangu. Akasema Francis usimdai tena. Sasa mimi sikuelewa kilichoendelea. Na baada ya hapo basi ndo kengele ikagonga. Kugonga ndo walimu akasema hivi, sasa tukajua ambao tukuja Jumatatu kwa sababu Jumatatu sisi tulitangazwa tusije kwa sababu kwa kuna sherehe, lakini ilikuwa sio siku hiyo. Tukafikiri tunachapwa, lakini baada ya hapo ndo tukatangazwa kwa kuwa kuna msiba wa Francis. Sasa kuangalia mtu nimetoka kuongea naye sasa hivi na alikuwa chooni, kwa sikuamini kilichoendelea.
Mimi kwa jina naitwa Aliuta Ngoda, ndio mkuu wa shule ya Wigamba Sekondari. Kwa ufupi, huyu kijana wetu Francisco Emmanuel Mwakajoka alikuwa ni kijana wetu hapa. Alianza kidato cha kwanza hapa, kidato cha pili na mwaka huu ndio alikuwa kidato cha tatu. Alikuwa ni mwanafunzi anayejitambua, mwenye hekima, mwenye busara na ambaye anawapenda wenzake wote kwa ujumla. Alikuwa habagui mtu, alikuwa anajitambua na alikuwa na maono naona ya mbali sana. Kwa ufupi alikuwa ni kijana mtiifu, mwenye nidhamu, mnyenyekevu. Hapa shuleni alikuwa anapendelea kushirikiana na wenzake na hasa kusali. Ndio hilo lilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo ushirikiano na wenzake ulikuwa uko vizuri sana. Ndio maana pengine katika tukio unaona wanafunzi wameumia sana juu ya kuondokea kwake. Yeye katika maono yake ya jumla alikuwa anatamani awe padre, kiongozi wa kanisa. Ili atumikie wale waumini. Kwa hiyo ilikuwa ndoto zake, hata wazazi kuuliza wanasema hivyo, na yeye mwenyewe ilikuwa hivyo. Ndio muda mwingi alikuwa anatumia kusali kusali sana. Na hata alivyokuwa hiyo juzi alivyokuwa anakuja hapa alikuwa amechukua Biblia na vitabu. Kwa hiyo maana alikuwa ni mtu wa kujitambua na mtu wa kusali na kuomba. Kwa hiyo ndoto zake kwa ujumla ilikuwa ni mafanikio mazuri na awe aje atumikie wenzake kwenye upande wa imani.
Okay. Kwa majina naitwa Mwalimu Nicholas Josia Mdendemi, nafundisha shule ya sekondari Wigamba, ni mwalimu wa zamu. Tumepatwa na tukio la kumpoteza kijana wetu Francis Mwakajoka siku ya tarehe 20. Mimi nikiwa kama mwalimu wa zamu nilifika hapa saa 12 na dakika 55 tayari kwa ajili ya kuhesabisha namba. Kwa hiyo watoto walihesabu namba, nikawaruhusu wakaenda kufanya usafi. Walipofanya usafi, ikafika muda wa master parade. Tukafanya matangazo, basi tukawaruhusu kwenda darasani. Walivyoenda darasani, wana kawaida huwa wanaacha vifaa nje. Kwa hiyo mimi kama mwalimu wa zamu nikawa nazunguka kuangalia kama kuna vitu vimeachwa nje. Sasa nikazunguka mpaka eneo la choo kuangalia kwenye corridor, nikiwa nje nikakuta kuna mtoto amelala kifudifudi. Ndipo nikawaita wanafunzi wenzake wakaenda kumchukua. Alivyomchukua tukaja tukamlaza kwenye eneo la utawala hapa kwa ajili ya first aid, lakini kwa bahati mbaya hali yake ilikuwa mbaya, tukaona tusingeweza, tukaondoka naye tukaingiza kwenye gari kwa ajili ya kumpeleka hospitalini. Tulipofika hospitali tulimkuta nesi. Nesi akatupokea, lakini akasita kumtoa yule kijana kwenye gari. Akatoka kaenda kumuita daktari. Daktari alivyokuja kumchunguza ikaonekana kijana tayari ameshafariki. Kwa baada ya hapo tukaambiwa taratibu zinazofuata ni kumpeleka mochwari. Ndivyo ilivyokuwa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.